TGNP mojawapo ya programu yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanawake wanashika nafasi katika ngazi mbalimbali za maamuzi na uongozi, na ili kufanikisha hilo tunakuwa na mafunzo mbalimbali na uhamasishaji wa aina tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawake nao hawaachwi nyuma kwenye kushiriki katika maamuzi, lakini pia nafasi mbalimbali za uongozi. Na tumefanya mafunzo aina mbalimbali kwa wadau mbalimbali wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumefanya mafunzo kwa waandishi wa habari tukijua kwamba ni chombo ambacho kina nguvu, hasa katika masuala ya mila potofu na mitizamo potofu ambayo inarudisha nyuma juhudi za wanawake katika kushika uongozi. Ni namna gani vyombo vya habari vinaweza vikachukua nafasi yao na kuhakikisha kwamba zile mila potofu, mitizamo potofu katika jamii inaondolewa na haiendelezwi na ikaendelea kuwakandamiza wanawake na wakashindwa kuchukua nafasi mbalimbali katika uongozi. Lakini pia tumefanya mafunzo mbalimbali kwa watiania wanawake ambao walikuwa wanatia nia kugombea nafasi mbalimbali katika serikali za mitaa. Tumefanya pia ukungwi ambako tumeunganisha wanawake wenye uzoefu na wanawake ambao walikuwa wanagombea ili waweze kuwachukua hatua kwa hatua uzoefu, namna gani wanaweza wakashiriki uchaguzi kikamilifu na wakaweza kushinda. Sasa hivi tuko katika mchakato wa kuangalia matokeo ili tuweze kuona, kwa sababu malengo yalikuwa ni kwamba tutoke katika ile 3% ambayo ndio ilikuwa ya viongozi wa serikali za mitaa kwenye vijiji na mitaa, tufike angalau 10% ya uwakilishi wa wanawake. Na kwa kazi kubwa ambayo tumefanya sisi TGNP, lakini na mashirika mengine yanayotetea haki za wanawake, tulikuwa tuna imani kabisa kwamba tutasogea angalau tutafika hiyo 10%. Changamoto ni nyingi. Kwa mfano pia kujiondoa kwa vyama vingine kushiriki kwenye uchaguzi pia nayo inaweza ikaturudisha nyuma kidogo, lakini hatuwezi kusema sana, tunataka tuone kwanza tutakapofanya uchambuzi wa matokeo tuone kwamba tumefikia wapi. Lakini pamoja na hayo, sisi kwa sababu hii ni programu endelevu, hatuishii hapo. Ndio maana tumeendelea kuita vyama vya siasa, wanawake kwenye zile women's wings kwenye vyama vya siasa, kuongea nao. Tumezungumza nao pia namna gani wao wanaweza wakawa chachu ya kuhakikisha kwamba wanawake wengi wanaenda kugombea nafasi mbalimbali kwenye vyama vyao. Na tumezungumza sana na wale wanawake, na tulikuwa na wanawake wazoefu, wabobezi, wamezungumza nao, wamewatia moyo, na tunaendelea na programu yetu pia ya ukungwi inaendelea. Lakini pamoja na hayo, hawa ambao wamechaguliwa kwenye serikali za mitaa nao pia tayari tuna programu ya kuwajengea uwezo kwamba kuanzia mwaka kesho tutaendelea kufanya nao kazi, kuwajengea uwezo, kuhakikisha kwamba nao kwamba hawachaguliwi tu pale walipo, lakini wanaleta mabadiliko. Na hiyo ndio nia, kwamba alipo mwanamke kwa kweli watu waone kwamba kuna kitu cha tofauti. Na tutaendelea na mafunzo mbalimbali ya kutokana na uchaguzi unaokuja, uchaguzi mkuu, kwa wale ambao wanafikiria kugombea udiwani, kugombea ubunge. Sisi tunaendelea, na tunapozungumzia uongozi pia sio uongozi wa siasa peke yake, hata uongozi katika nafasi mbalimbali. Na ndio maana tuna programu mbalimbali za uongozi kuanzia vyuo vikuu, kwa wasichana wanaosoma chuo kikuu, kwa wasichana wa sekondari, lakini pia kwa wanajamii wa kawaida.